Kumbukumbu inayonijia ni kwamba mara ya kwanza kabisa nilikutana na Duke Tachez za Tongwe Records. Ilikuwa ni, I think ilikuwa ni miaka miwili kabla ya Incredible kutoka. Abana akaniambia, "Oh, huu brother ndo katengeneza ngoma ya Fid Q ile Professional." Nikamwambia haiwezekani, ile sound haiwezi kupatikana Bongo. Chidi Benz akapiga simu. Akaambia Duke, si nimependa huyo dogo anavyofanya, nataka nipige naye remix. Kwa hiyo Duke akanipigia simu akaniambia, "Oya, Chidi anataka kufanya remix sasa." Nikamwambia Chidi Benz eh. Yaani kwanza nilishukuru afu nikawa na uoga kwa sababu Chidi Benz kipindi kile akifanya remix kwenye ngoma yako.
Tungo zangu kifungo na funzo kwa wapumbavu. The incredible baby.
Una mambo vipi mwanangu?
Salama salama salama.
Mzuka.
Mungu ni mwema aise.
Nataka leo tuzungumze kuhusiana na The Incredible Projects.
Yeah.
Unakumbuka nini katika makuzi ya One na The Incredible?
Kumbukumbu inayonijia ni kwamba mara ya kwanza kabisa nilikutana na Duke Tachez za Tongwe Records. Ilikuwa ni, I think ilikuwa ni miaka miwili kabla ya Incredible kutoka. Nilikuwa ndo nimemaliza form 6. Niko na mwanangu anaitwa Albano Francis au watu wengi wanamfahamu kama Bano Styles. Mimi na Bano tulimaliza pamoja. Tulikuwa tuna mdogo wetu anaitwa Jeremy Kejo ambaye watu wengi sasa wanamjua kama J Rider. Yeye J Rider alikuwa madarasa mawili nyuma yetu. So Incredible, ule wimbo wenyewe mwanzo ulikuwa unaitwa MC na tulirekodi nyumbani kwa kina Jeremy Kijitonyama pale, alikuwa na studio yake nyumbani, so tulirekodi mwanzo tena ulikuwa ni trap original. Kwa hiyo nilipokutana na Duke mara ya kwanza tumeenda Tongwe. Abana akaniambia, "Oh, huu brother ndo katengeneza ngoma ya Fid Q ile Professional." Nikamwambia haiwezekani, ile sound haiwezi kupatikana Bongo. Afu Duke ametulia tu, akapiga beat. Afu mimi kipindi hicho nilikuwa nimeshaacha hata rap, nilikuwa ninafanya production. So bana akaambia Duke, akaambia, "Oh, mshikaji wangu huyu tumepiga naye skuli anachana." Duke akamwambia, "Unaweza?" Mimi naweza. Akamwambia, "Unaweza kuchana nini kwenye hii beat?" Tukapiga, nikaenda nikaingia booth nikarekodi mistari 16. Nakumbuka aliconvert pale pale akaiweka kwenye simu yake kama ringtone. Hiyo tulio rekodi ilikuwa sio Incredible, ilikuwa ni wimbo ambao kwenye album ya Soga za Mzao unaitwa Mistari Mpya na Bure, New Freestyle. Kwa hiyo Duke akaniambia, sikiliza, mimi nataka kuanzisha lebo yangu itaitwa Music Club. Ndio tuko kwenye hiyo michakato. So ikiwa tayari kama uko poa tutaweza tukusaini. Kaambia tukipata hiyo nafasi tutakaa tuongee tufanye. Akaniambia haina noma. Kwa sijakutana tena na Duke nadhani karibia mwaka. Kuna siku akanipigia simu, nilikuwa natoka zangu chuo. Akaniambia, "Oya, niko maeneo ya Mlimani City hapa, tunaweza tukaonana?" Nikamwambia haina noma. Tukaenda tukakutana na Duke, tukakaa tukapiga piga story nyingi sana, tukawa tunaongelea muziki na nini na nini na nini. Kipindi hicho alikuwa anakaa Changanyikeni. Akaniambia, "Bwana, mimi home Changanyikeni na setup yangu ya studio pale, twenzetu ukapaone." Kwa hiyo nikatimba mpaka kwa Duke kipindi hicho kwa Changanyikeni. Tukakaa pale, kumbuka ndo siku nilikutana na brother mmoja aitwa Dennis, au watu wengi wanamjua kama Den Texas. Tukakaa pale tukasikiliza mabiti. Yaani mimi yani sasa akili yangu ndo ilibadilika pale, yani kwa sababu nilisikiliza sounds ambazo nikasema hivi sijawahi kujua kama nafanya production kistyle hii. Chana sana na nini na nini na nini. Duke akanipa CD ambayo ilikuwa ina beat tatu. Sikumbuki zile beat zingine zilienda wapi, lakini nakumbuka kwamba moja kati ya hizo beat ilikuwa ni beat ambayo ndio imetumika kwenye Incredible. So ile beat nilipoisikia nikaambia naomba hizi tatu kwanza nikazifanyie kazi, halafu nitakapokuja kuzirekodi iwe imekamilika.
Kwa mimi nikachukua ile CD nikakaa nayo home, naona nikaa kama siku tatu, yani naisikiliza tu zile. Tena sisikilizi biti moja, yani nasikiliza biti hii na kuja biti hii na kuja biti hii, yani naweza nikawa nafanya vitu vyangu lakini zinalia tu kichwani. Nikakumbuka kwamba kuna hizi verse mbili nilishazirekodi na J Rider, lakini sioni kama zina fiti. Kwa hiyo nikakaa hilo wazo, siku Duke alinipigia simu ni tena baada ya mwaka. Hiyo ndio 2009. Nadhani kwenye mwezi wa 8 Duke akanipigia tena simu. Oya, vipi? Poa bro. Wapi hiyo? Nikamwambia niko home. Akaniambia sasa fika maeneo haya hapa Kinondoni pale Biafra. Nikafika nini, nimefika siku studio mpya, yani ndo imefunguliwa yani. Akaniambia alafu nitaka ukutane na Nikki Mbishi, ila Nikki Mbishi ndo kaondoka leo asubuhi anarudi zake Mbeya. Nikamwambia haina noma, tutaonana tu. Kwa hiyo akaniambia kwa hiyo katika zile biti tatu ipi umechagua? Nikamwambia hii biti hapa. Una idea gani? Nikamwambia nina idea tu inaitwa One Thing, yani inaitwa The Incredible. Kwa sababu muda wote nilikuwa naisikiza ile beat, lakini picha ambayo ilikuwa imekaa kichwani ilikuwa ni ngoma ya Nas, ile ya Nas is Like. Ilikuwa imekaa kichwani. Kwa hiyo nikasema nataka ni dissect ngoma yani katika njia ambayo kila mtu anayesikia aone kabisa kwamba hiki ni kitu kipya nakisikiza. Sijawahi kusikia kitu kama hiki. Kwa hiyo wakati tuko studio pale, ile verse ya kwanza ile Duke anasema mimi na flow kama Rasta, ile verse niliandika pale. Zile mbili, ya pili na ya tatu zilikuwepo tayari. Kwa hiyo ile nilikuwa nimekaa tu, nikakaa nje nikaiandika, yani nikaiandika kwa sababu Duke alikuwa hapendi mambo mengine ya booth, sijui umeshika karatasi hivi. Alikuwa hapendi. Kwa hiyo ile verse nikatoka zangu nje nikaiandika, nikaimeza pale pale. Kwa nikasema tu kwamba nikiweza kuirekodi hii verse ya kwanza bila kukwama, ngoma imeisha. Kwa hiyo nikaingia zangu pale. Vipi wewe? Nikamwambia fresh. Nikaipiga ile verse. Yaani nilivyoimalizia tu ile verse, nikawa nimekaa sasa napiga mahesabu, chorus itakuwaje, chorus itakuwaje? Nikamwambia, bro, sasa chorus tunafanyaje? Tunamweka nani au tufanye vipi? Akaniambia unataka chorus iweje? Nikamwambia hii The Incredible. Na hii one ambayo ile one The Incredible unayosikia watu wanadhani kama ni neno nilitamka moja. Hapana. Ile one aliichukua kwenye ile intro. Kwa sababu kwenye intro ni one. Umeshaelewa? The Incredible ilikuwa kwenye verse. Kwa hiyo ndo akaiweka ile one na ile The Incredible akaipiga scratch. Kwa hiyo ilivyokaa vile tu, mimi verse ya pili na tatu kwa sababu nilikuwa nimeshaziandika tu, nikazirekodi, akailoop ile chorus, akaniambia unaonaje ngoma ikitoka kesho? Nakumbuka ilikuwa Alhamisi. Akaniambia unaonaje ngoma ikitoka kesho? Nikamwambia haina noma. Kesho yake niko chuo, mwanangu ananipigia simu ananiambia, oya, kuna mwana anachana kama wewe. Nikamwambia wapi? Be, hii naisikiliza Clouds XXL, tena kaitangaza ngoma, kaitambulisha Gardner, marehemu G, ndio ilitambulishwa kwenye kipindi chake. Akaniambia Gardner kaitangaza, nikamwambia kuna mtu tena anachana kama mimi, hebu kwanza weka simu yangu nini. Naisikia. Nikaona da kwamba kumbe Duke alikuwa hata mimi kwamba inatoka leo. Inatoka kweli na ikapokelewa vizuri sana. Kwa hiyo ikalia, nakumbuka Jumamosi ilipigwa tena, Jumapili tena. Yaani kwa hiyo mimi nikawa sasa nafuatilia. Inapigwa tu, inapigwa, inapigwa. Nadhani Jumatano Chidi Benz akapiga simu. Akaambia Duke, si nimependa huyo dogo anavyofanya, nataka nipige naye remix. Kwa hiyo Duke akanipigia simu akaniambia, oya, Chidi anataka kufanya remix sasa. Nikamwambia Chidi Benz. Yaani kwanza nilishukuru alafu nikawa na uoga kwa sababu Chidi Benz kipindi kile akifanya remix kwenye ngoma yako, ngoma sio yako.
Kazi unayo eh.
Kwa hiyo nikakaa tena na ile beat ikabidi niandike tena verse sasa, nikasema hii sasa inabidi tu kwamba nionyeshe kwamba huu wimbo ni wangu. Yaani Chidi akinizidi hapa. Kwa hiyo memory nzuri sana kuhusu ule wimbo ni yani hata production haikuwa, yani tulirekodi ndani ya dakika 2 sijui, yani iliisha tu haraka haraka, na kitu ambacho mimi sikutegemea ni ukubwa wa ule wimbo, kwa sababu ule wimbo uliniletea kitu ambacho mpaka leo hii nashangaa. Unajua mpaka leo hii inaitwa One the Incredible.
Sio kwa sababu jina langu la kisanii ni One the Incredible. Mimi mpaka leo naitwa One the Incredible kwa sababu ya ule wimbo, kwa sababu jina langu la kisanii ni One aka Uno aka Moko. Kwa hiyo One the Incredible ilikuja kwa sababu ya ule wimbo.
Na unakumbuka nini kwenye seti za nani za video? Kwa sababu video inaonekana kama mmeshuti sehemu moja hivi.
Yeah, video tulikuwa tena actually kipindi kile, kwa sababu sasa hiyo ilikuwa ni baada ya Incredible kutoka na Incredible Remix kutoka. Duke aliniita tena, tukawa tumekaa mimi, yeye na brother Patrick, akaniambia so vipi, nataka tuendelee kufanya project za singles au nataka usign label? Nikamwambia, nadhani nilimwambia kauli, nikamwambia mimi nataka ni sign label, lakini sitaki kusaini mkataba wa muda kwamba niambiwe kwamba mpaka mwaka fulani. Na mimi nataka tusaini album moja. Kwa hiyo tukasaini mkataba kwa ajili ya album ya Swaga za Mzawa. Na siku ambayo tulikuwa tu shoot video, mimi nilikuwa kitaa. Brother Patrick alinipigia simu akaniambia, oya, tunatafuta location, acha tupate location alafu nitakucheki. Kwa hiyo walipopata location ambayo ilikuwa pale Landmark, pale Landmark Hotel pale Magomeni pale Mataa, kuna jengo lao liko ndani ya ile fence, kuna jengo liko kwa pembeni. Ilikuwa ni sehemu ilikuwa wanaifanyia restructuring. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni kama wanalibomoa, lakini ilikuwa liko empty. Kwa Patrick akaniambia hapa nafaa, lakini tunahitaji watu wa graffiti na nini na nini na nini. Nikampigia simu brother wangu mmoja anaitwa Dibo, mzee wa kuna camp yetu kitaa ilikuwa inaitwa Marashi Camp. Brother Dibo Marashi nikampigia. Dibo ndo amenipiga hii tattoo ya tamaduni. Yeye ndo kazi zake hizi matattoo, machata hayo ndo anapiga hizo shughuli. Nikampigia Dibo, Dibo akafika mpaka pale. Akasema tu bwana, tunahitaji rangi hizi na hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo wakati sisi tunasubiria nini hii, na waitaita washikaji zangu ambao ndo watakuja kuna nini. Nilikuwa na brother wangu ambaye niko naye mpaka kesho, brother wangu anaitwa Bahati, sisi tunamuita Scooby. Yeye ndo akawaita machalia ambao walikuja waka break dance kwenye ile video. Kwa hiyo wakati tunasubiria machalia wafike, ndo brother Dibo akapiga yale machata nini kwenye ukuta. Na video ilifanyika kirahisi hivyo kwa sababu tena sikutaka mambo mengi. Nakumbuka Duke aliniambia sikiliza. So mimi nilikuwa nawaza, sasa mwanangu tunapendeza pendeza au kwa sababu ngoma yenyewe haijakaa kupendeza pendeza. Akaniambia sikiliza, amua. Nikamwambia rais, fanya hivi. T-shirt nyeupe, t-shirt nyeusi, t-shirt hii ya mistari ile ilikuwa ni t-shirt yangu nilikuwa nimekuja nayo. Kwa hiyo nikamwambia nataka nyeupe na nyeusi tu. Yaani hii ngoma iko black and white, kwa hiyo iwe hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho nilikipenda ni kwamba wale machalii walivyofika walisikiza ngoma mara mbili na wakakubaliana watachezaje. Mimi sikutegemea, yani yale yote ambayo watu wanayaona kwenye video sikutegemea yani ingekuwa vile. Mimi kwaje tu tunapiga video yetu ya kisela, na mimi kipindi kile kwa sababu mentality yangu pia ilikuwa bado niko kijana, niko dogo, niko chuo.